Hello guys, mkoje? Hope mko poa na mmeshinda poa. So msisahau kulike na kusubscribe. So tunaanza episode yetu hapa ya kesho. Neema ako hapa na Mark kwa bed ndio wanaongea. Mark akamwambia, "I'm so sorry about my son. By the way, sometimes nikimwangalia tu hivi nasikia kumpunch kwa face, lakini nakumbuka he is my son." Neema akamwambia, "Don't worry, pia ni my daughter's fault. Juu yeye ndiye alisababisha hii issue zote." So Sharon hapa hivi anatry kubribe kina nani Eddie. Anawambia sasa hapa ndio mmeamua kufanya, so nataka ni keep secret yenu very safely na mnajua what I mean by that. Karen akamwambia, okay basi niambie unataka how much ndio keep hii secret. Akamwambia sasa wewe naye ndio unajua business, si kama huyu Eddie. Akamwambia by the way uliza Eddie, tumework na yeye sana. Eddie akamwambia acha kusema sana, ni mara moja tu ile time nilikuwa nataka custody ya Ian. Haya, nani akamwambia name the price. Sharon akamwambia anataka 200K. Karen akamwambia you crazy, 200K uko sure? Sharon akamwambia ya 200K ni keep secret yenu, otherwise nitaambia kila mtu. Eddie akahapo hivyo akajam. Karen akamwambia ati 200K only for a secret. Akamwambia hapana, hiyo pesa ni mingi sana. Akamwambia sema kidogo ama uache ikae. Nani Sharon akasema hapana, mimi nipewe 200K ama niseme secret yenu, nitaambia Neema, nitaambia Babu J, nitaambia kila mtu, so hamnijui vizuri, so hapa mnilipe na ninyamazie, ni keep your secret safe with me. Eddie hapo akajam, nikamwambia unajua nini Sharon, wewe si unataka kuambia kila mtu secret yetu. Anyway, nimekwambia kila kitu haiko venye uliona, ni wewe una overthink kila kitu. Sharon akamwambia naona venye unasema kila kitu haiko venye niliona, hiyo sasa mnaficha kitu, si unaona sasa? Eddie akamwambia wewe fanya hivi, chukua simu, pigia kila mtu, pigia Babu J, pigia Neema, pigia Jojo, ambia kila mtu, wapigie waambie secret yote, sawa? Huko nayo Amani alikuwa amekaa kwa kiti, then Jojo akaingia kwa mlango. Jojo alikuwa anaenda kwa upstairs. Amani akuja akamwita, "Babe, please we need to talk." Jojo akamwambia don't babe me, mimi sitaki kuongelesha. Si ulisema nitoke kwa nyumba yako? So nenda pale upstairs kuchukua vitu zangu then mi nitoke. Si ulikuwa umenifukuza? Amani akamwambia come on, we need to talk please. Jojo akapanda juu akamwambia sitaki kuongelesha tena. Yaani msisahau kucomment kusema mna watch kutoka wapi. So Jojo alikuja, Neema alikuwa anatry kumpigia simu, simu yake iko inaingia kidogo hivi. Jojo akaingia akamwambia umekuwa wapi? I was so worried about you, nimejaribu kupigia simu but haikuwa inaingia, shida ni gani? Alafu akamwambia and what are you doing? Akamwambia I'm packing my things. Si nani alikuwa amenifukuza kwa hii nyumba Amani? Neema akamwambia come on, so una act ni kama wewe ndio una feel hiyo nini, umesahau wewe ndio uko at fault hapa hivi, acha kuact kama victim. Nani Neema akamwambia sikiza, wewe kwa kutaka kuoa Amani nilikuuliza mara mingi sana, are you ready? Ukasema uko ready, alafu ukamuuliza unakumbuka ile wakati ya Jayden, kuna siku nilikuja hapa hivi unataka kuwa engage kwa Jayden, nikakuuliza if you are sure, if you unapeleka things correct. Akamwambia yeah, you was sure, ulikuwa sure, si ndio? Sasa nini imehappen tena? Haya, alafu uka break off your engagement, then all of a sudden Amani akatokea ukataka tena kumuoa, ukaniambia we na Amani vitu zina flow vizuri tena. Sasa sahii tena haziflow, si ndio? Ama sahii zimeacha kuflow. Si wewe ndio ulikuwa unasema we na Amani things zinaenda sawa. Sahii nini ilihappen, nini ilifanyika? Akamwambia sikiza, nataka ukae chini wewe mwenyewe ufikirie, uniambie unataka nini. Ukishafikiria hiyo, uniambie unataka nini, unipee majibu. Hizi drama zenu zimenichokesha sana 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 sana. Kila siku ni drama, na nikikuuliza, nilikuuliza everything before uendelee. Akamuuliza what happened. Si kila kitu nilikalisha chini nikakuuliza. Engagement ya Jayden pia nilikalisha chini nikakuuliza, you said you are okay with it. Tena Amani the same. Ama ulimuoa juu ulikuwa unamhurumia juu alikuwa mgonjwa. Hapo Jojo like alikuwa so speechless, hakuna kitu alikuwa hapo anaongea juu hata yeye naye mwenyewe anaona ame overdo things. Hapo Neema akamwambia sikiza, nimeenda but kesho nataka majibu yako, make sure umenipea hizo majibu by tomorrow. Umesikia, umenisikia vizuri? Akamwambia okay. Jojo alibaki hapo hivyo akishindwa sasa atafanya nini, ilibidi aache kwanza kupaka, tulia hapo kidogo. Nyinyi msisahau kulike na kucomment guys, acha tuendelee. So Sharon ako hapa bado anawashwa na ile moshene kidogo. Ian akatokea. Ian alikuwa anataka kuona babake, akauliza Ian, hey, yani we kijana hatuwezi nisalimia? Ian akamwambia morning.
Akamwambia, come on, hebu kuja hapo unisalimie. Yaani unanisalimia huko kwa umbali hivyo. Na Ian ikabidi amesonga hapo. Akamwambia, na by the way, unajua babako ile siku aliacha mamako, unajua alitoroka na mwanamke mwingine. Ian akamuuliza ati what? Akamwambia ya kwani hujui? Akamwambia babako na Karen walito, huyu Karen ndio alifanya mamako akaachwa, huyu Karen ndio alikuwa na babako hiyo siku. Akamwambia kwani hujui hiyo story? Ian akamwambia hata mimi ndio nasikia kutoka kwako. Hey, Sharon akajua hapa ni jackpot. Akachukua Ian mbio mbio akamwambia kuja tuende kwa baba nikwambie sasa story. Wakaenda naye akimwambia the whole story venye ilikuwa. So huku naye Jayden ndio sister yake amekuja hapo kumwona. Alishangaa sana kumwona hapo hivyo, akamwambia hey sis, I'm so happy to see you. Sis naye pia akamwambia I'm so happy to see you. Akamuuliza na by the way ulifika aje hapa hivi? So Sharon naye ndiye amekuja kuwasha moto huku kwingine. Akamwambia Ian, ndio huyo babako sasa muulize. Muulize sasa, si yeye ndiye alienda alioleka nini disappear na Karen. Sharon hapo hivyo akaangalia kila mtu anamwangalia na macho mbaya, akasema he, hizi macho zenu mnaniangalia je, ni kama mnataka kuniua? Hebu nitoke hapa before mniue na macho zenu. Kababa, ambia babako akwambie the whole story. Acha mimi niende before aninyonge. Eni akamwambia anyway guys, enjoy my 200K. Mwenjoy hiyo 200K yangu yenye mlikataa kunipea. Naye akaenda. Aidi akaambia Ian, I'm so sorry, sikutaka ujue kila kitu hivi. Aya huko hivi naye kwa huko kwa kina Jayden wanaendelea na story. Akamuuliza na by the way ulikuwa uende majuu, nini ili happen? Nakumbuka ile siku ukinipeleka South Africa, like pia ulikuwa uende kwa airport, what happened? Akamwambia ile siku alikuwa anaenda kwa airport, yes alifika kwa airport poa. Kufika hapo hivyo akaambiwa visa yake imekuwa revoked. Akamuuliza what? Ati visa ilikuwa revoked au quick? Akamwambia ya, yeye aliambiwa tu hivyo visa imekuwa revoked. So hivyo ndio ilibidi asiende majuu tena. So sister yake akamuuliza na by the way ulipigia embassy at least ujue nini ili happen? Akamwambia ya, aliwa call. After kuwa call akamwambia like alitry kuua lecturer, that's why visa yake ilikuwa revoked. So hiyo Neema akamuuliza na by the way hiyo lecturer, hebu tell me the whole story. Na ikabidi aanze kumwelezea hapo hivyo. So huku nao Derek amekuja hapo apatana na Sharon na Val. Sharon akaanza kusema hey, mnishike tu before niue mtoto wa mtu. Derek akamwambia, akaanza kumwongelesha akamwambia nimekuja hapa ku apologize. Kwanza nimekuja hapa na two agendas. First ni ku apologize the way mamangu alitreat Val. Like I'm so sorry, sijai make Val feel hivyo the way mamangu alimake her feel. Kaambia trust me na I regret hiyo siku sana and I'm really really sorry about that. Sharon akamwambia so na ya pili basi, hebu niambie ya pili juu ushamaliza ya kwanza. Na alafu akaanza ya pili akamwambia ya pili, by the way, nimekuja hapa juu I'm in love with your daughter. Akauliza what? Hebu toa ujinga hapa hivi. Sharon akamwambia toa ujinga hapa kabisa, sitaki kusikia hizo mambo ati in love with my daughter, toka hapa. Derek akamwambia sikiza, yes, napenda mtoto wako sana sana kabisa. Akamwambia but I'm willing to do anything, anything, I mean anything, like ndo unipende. Anyway, huku Jayden aliendelea kuambia sister yake akamwambia ya guess huyu lecturer alikuwa nani? Alikuwa Amani na alikuwa mtoto wa Mark. Akamuuliza what? Akamwambia ya. Akamwambia na by the way, unajua like Amani mimi alikuwa Jojo alikuwa ex wangu. Akamuuliza what? So Jojo alikuwa ex wako? Akamwambia ya. So tangu Amani akuje tukiwa in a relationship na Jojo kulikuwa na many things. Akamwambia yeye hakuwahi jua like Amani alikuwa na shida ya heart. So ile time alimpiga akakuja kujua Amani ako na heart condition. So sister yake akamwambia oh, now I understand mbona Amani anakuchukia sana. Jayden akamwambia yeah, so alafu akamwambia unajua nini? By the way, unajua like Amani ana survive juu yangu. Akamwambia what? Akamwambia yeah. Akamwambia unajua ile siku dada alipass like it will happen ilikuwa wedding ya Jojo. So hapa hivi nayo Derek anaendelea kujitetea kwa Sharon. Derek like Sharon anamfukuza but still I give up. Akamwambia like please hata ukitaka naweza somesha Val. Sharon akamwambia hizi maneno si ati ni mgeni hapa jijini, najua hizi maneno zote. Akamwambia hebu toka hapa hivi, toa ujinga hapa hivi. Unataka kutudanganyia hizo vitu zote ndio at least tukubali. Akamwambia wewe hapana. Derek akamwambia please tell me anything. Niambie tu anything unataka nifanye. Akamwambia what about this? Ni try kukuimpress. If nikishindwa then I promise you utainiona tena ni ya Val ama anyone. Alafu Val akamwambia Derek, I thought tulimalizana na hii story. Mama Val akamuuliza story gani tena mnaongelea nini? Akamwambia yeye kuna time, Val akamwambia kuna time aliconfess like one week ago but nikamkataza.
Nani Sharon akamuuliza, na by the way, one week ago mbona hukuniambia nini ilikuwa mbaya, si ungeniambia? Akamwambia ni venye tu sikutaka issues mingi, that's why sikuambia. Akamwambia Derek, please toka tu hapo uende. Derek akamwambia Mama Val, please please, I really love your daughter, please nipe tu chance tafadhali, nipe tu ka chance. So huku hivi nao hao wanaendelea na story, halafu sistake akamwambia wow, that's so nice of you bro, like yani ulimsave life yake, una mean like Amani ako alive juu yako? Akamwambia ya, Amani ako alive juu yangu, like mimi ndo nilimpea heart. Halafu akaendelea tena akaendelea akamwambia na by the, alafu sistake akamwambia by the way, naelewa mbona Amani ako insecure hivyo. By the way, nilikuwa hapo kwa Mark alinishautia sana sana sana. Jayden akamwambia pole sis, akamwambia ya, alinishautia kabisa. Alafu guess what, kuna huyu dem alikuja akapasha huyo dem mwingine alikuwa hapo ndani, akamwambia like ache kumwambia hiyo mambo ya kumfilisha vitu gani na achane na wewe kabisa kabisa. Alafu akamuuliza na by the way dem ni nani? Akamwambia oh, huyo ni Val, huyo ni best yangu sana, tume grow up together. Na huyo dem akaendelea akamwambia like kulikuwa na a lot of drama. Akamwambia alitry hata kupush ule dem mwingine out of the house, but vitu mamake aliingilia katikati, na venye aliingilia hivi then vitu zilienda venye zilienda, akamwangusha chini, then mbio mbio akaishia OC. Alafu nani akamwambia yana si ako na bola, akamwambia don't worry, Mark aliniambia kila kitu iko sawa na aliniambia mtoto ako sawa, like hakuumia. Akamwambia we yenyewe vitu zimehappen, hii yote tu ina happen juu yangu. Sister yake akamwambia don't worry, I'm here now, I'm your blood, nitakuwa nakusaidia sasa. Kumbe Mark alikuwa pale kando anaona, yeye akaona hao wameendana na Jayden, hapo alibaki tu akiwa amesmile like hakuwa ana expect hiyo iende that quick. Haya, huku Babu J na nani, I mean sorry, Eddie. Eddie aliambia Babu J, I'm so sorry for everything, like sikuwa namaanisha ku nini hivi ku disrespect. Babu J akamwambia ni sawa, mimi nakuamini. Pia Isabel akamwambia nakuamini. Alafu Eddie akamwambia Babu J, I'm so sorry, najua like nimekufanyia vitu mingi na najua uko na many reasons za kunichukia. Babu J akamwambia hizo tuachane nazo, ni za kitambo, acha tuishie hapo hivyo. Haya, kidogo hivi Neema aliingia. Neema aliingia akaambia Eddie, we need to have a talk. Eddie akamwambia ni sawa basi. Akamwambia talk about what? Akamwambia kwanza bado I'm so sorry about Ian venye alijua kila kitu. Neema akamwambia don't worry, Ian nishamtuliza sahii ashatulia. Eddie akamuuliza ametulia? Akamwambia yeah, ametulia. Akamwambia don't worry, I'm not here for that, niko na here for a different reason. Nataka tuongee about your daughter. Akaambia Babu J unaweza tujoin pia we Isabel. Isabel akasema ayo mimi hapana, acha mimi nitoke niende hivyo, nyinyi bakini mkiongea. So kuna Jojo akiwa kwa bed ametulia hapo hivyo, anaendelea kuwa na stress zake. Amani aliingia akaambia Amani, na by the way ulisema we need to have a talk, so I'm ready, we can talk now. Amani akamwambia okay basi tuongee. Jojo akamwambia, Amani akamwambia kwanza I'm so sorry for everything, najua of late like nimekuwa nikibehave venye na behave and I'm really really sorry. Jojo akamwambia yeah, najua umekuwa ukibehave hivyo like kila mtu ako so sad like nini ina happen na wewe, alafu like wewe ndio unafaa kuwa the first person like una appreciate Jayden, but instead wewe ndio uko hapa insecure, uko jealousy. Na Amani akamwambia yeah, I was so jealous, kila kitu, just name it, hiyo yote, but I'm really sorry for that. Jojo akamwambia sikiza, yes, najua kila kitu imehappen hivyo, but remember Jayden saved your life. Alafu Amani akamwambia so you mean kaa baba Jayden angekufa, si ni mimi ningekuwa nimekufa, na yote ni Jayden angekuwa to blame for that. Jojo hapo hivyo akanyamaza kwanza, alafu akamwambia na by the way, I really want to tell you something, like mi naona ni kama siko fit for marriage. Amani akamuuliza what do you mean? Akamwambia do you still love Jayden? Hebu niambie ukweli na ukuwe honest na mimi. Na mbona una feel jealous like akiwa na Val? Hebu nieleze nini inaendelea. Jojo akamwambia no, I don't love Jayden. Alafu akamwambia come on, acha kunidanganya. Akamwambia I know unaweza feel too jealous kwa mtu unampenda. Okay, niambie ukweli, ni nini mbaya, una nini, unampenda si ndio? Jojo hapo akaadmit akamwambia just a little bit, ako so confused, so that's why haizi sema exactly, but ako confused in between yeye na nini. Akamwambia na by the way like I don't think nataka hii marriage anymore. So kunayo kwa kina Isabel waliendelea kuongea.
So Neema akaambia Eddie, hii this is all your fault. Wewe ndio ulispoil Jojo too much. Eddie akamwambia ati my fault. Akamwambia kwanza sikiza, kuna ile siku ya engagement ya Jayden na Jojo. Mimi nilikukataza nikakwambia siko too early for Jojo ku get married. Wewe ukasema ni Jojo anataka, wewe ndio hata hukuniuliza anything, wewe uka approve hiyo engagement. Ndio hiyo tena ikaenda ikaisha. Kidogo hivi kama sijapumua nikasikia tena ati wedding yake na mtoto wa Mark. Akamwambia hiyo yote alafu hata ukaacha mkuacha hata niingilie ni ujue mambo yenu venye inaendelea. Wewe ulikazia hapo hivyo. Neema akamwambia reason sikutaka kuambia anything ni juu ya drama zako, drama zako mingi. So that's why like sikutaka kuambia anything about your marriage. Nani akamwambia Babu J akamwambia yeah, you saw this coming. Nilijua hii marriage yao sioni. Neema akamwambia yeah, many things zina happen. I saw Jojo ni kama hayuko ready for marriage. Eddie akamwambia I told you, niliambia Jojo mimi kama mzazi nilimwongelesha nikamwambia like anafaa kufocus na masomo, hii marriage thing si yake kabisa kabisa kabisa. So kuna Jojo nao wameletana juu na Amani. Amwambia Amani yeye anaona hii marriage ni kama haiwork kabisa na anataka divorce. Amani akamwambia oh, so unasema yote juu ya Jayden, si ndio? Kama Jayden angekuja in the picture au ungesema mambo na divorce, si ndio? Alafu hapo akamwambia Amani akamwambia like sikiza, wewe umeleta hizi stori zote tu juu ya Jayden. Jojo akamwambia Jayden has nothing to do with this. Mimi nimekaa chini nikafikiria nikaona hii marriage hapana, hii marriage tu inatuchokesha hapa. Akamwambia ni lini tulibehave like married couples? Amani akamwambia but still we were okay. Jojo akamwambia hatujai behave kama married couples, tumeishi kwa watu hapa ni vita here and there, all fight, kufight kufight kufight. Akamwambia hii marriage it's not good for me na mi sitaki marriage anymore. Amani akamwambia sikiza, acha kumake excuses juu hatutaki marriage nini, sema tu uko na feelings za Jayden, sema tu unataka Jayden back juu kama angekuwa ungekuwa hivi na ungekuwa una behave hivi. Jojo akamwambia come on Jayden, yes Jayden amechangia percent like kuna percentage amechangia, ameadd some fuel kwa kitu nilikuwa na feel, but still yes, hii ndio amefanya ni kudivorce. I'm divorcing you before because I want to. Mi sitaki hizo story. Alafu hapo Amani akajama akamwambia just admit it that uko in love na Jayden, na akatoka akaenda. Yo, Jojo akabaki hapo hivyo akiwa amezubaa tu hana kitu ya kusema.